Hapa tulipo ni unapoona hapa mita kama 20 tu, hii ni uwanja wa ndege ambao pia ni uwanja ambao unafanya vizuri sana sana kati ya viwanja ambavyo tunavyo Tanzania, lakini vinakosa sifa fulani, na sifa ni pamoja na uwepo wa barabara hii karibu. Kwa hiyo barabara hii inahamishwa kama alivyosema kutoka hapa kwenda nyuma zaidi kama zaidi ya mita 150 ili sasa uwanja huu uweze kukidhi vigezo ambavyo wenzetu wa aviation wanavihitaji, lakini pia iweze ndege kutua hapa usiku, lakini pia kuweka na facilities, yani kwamba miundombinu mingine ambayo kwa hali iliyopo hatuwezi kuweka. Kwa hiyo uwanja utasogea, na maanake hii barabara tulipo itarudi nyuma zaidi ya mita 150, na ndio maana mhandisi mshauri ameshaletwa, yani consultant, kwa ajili ya kusanifu hii barabara upya. Mara baada ya kukamilisha usanifu tutaanza ujenzi.
Lengo kubwa la kujenga barabara hii kwanza ni kupunguza msongamano mkubwa ambao wa magari katika jiji la Arusha, lakini pia tunataka kuhama kwa mita 150 kutoka barabara ilipo sasa ili kuweza kuruhusu upanuzi wa uwanja wa ndege wa Arusha. Lakini pia nao uwanja wa ndege walikuwa na maombi ya kuweza kuweka security zao ili uwanja huu uweze kutumika sasa kwa ndege kutua hata usiku. Kwa ndio ilikuwa lengo kubwa la kuhama katika mita 100 kutoka katikati ya barabara hii. Design ya kwanza ilifanyika lakini haikuwa imeconsider kipande cha mita 100 kwa ajili ya wenzetu wa uwanja wa airport wa Arusha. Kwa maana hiyo, baada ya hapo sasa wao nao watakuwa na eneo zuri ambalo wanaweza kulitumia sasa kwa kupanua uwanja wao. Kwa hiyo kwa kuweza kukamilisha hizo, tulitangaza zabuni ya consultants na tumempata consultants ambao ni kampuni ya Dar es Salaam ya UWP Consult Limited ambayo imepewa kazi ya kufanya mapitio ya usanifu wa awali ambao mradi huu ulisainiwa Oktoba 2022 na tunategemea kukamilisha zoezi hili Februari 2023. Kazi hii itagharimu kiasi cha shilingi milioni 228.473 fedha za Kitanzania.